Kufanya kazi kwa ajili ya kupata kipato cha halali, kwa sababu kufanya kazi kupata kipato cha halali kunamletea mtu furaha duniani na inakuwa ni ibada yake kwa Allah ya kumsababishia aingie peponi. Wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasi, ardhi tumeikunjua pana, ina uwezo wa kufanywa mambo mengi, na tukatupia katika ardhi hiyo milima mikubwa mikubwa iliyothabiti na kuithibitisha hiyo ardhi. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, tukaotesha katika ardhi hiyo kila kitu kwa mizani. Waja'alna lakum fiha maaisha, na tukakuwekeeni ndani ya ardhi sababu zenu za kupatia maisha. Waman lastum lahu biraziqin, tukakuumbieni na watoto wa kuwasaidia katika kuziendea hizo ardhi, kuzifanyia kazi. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, na kwa hakika hakuna chochote ila tumekipanga kwa mpango mzuri. Wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, wala hatushushi tunachokishusha ila kwa mpango na kiwango maalum. Allah ametupa ishara ya kujipatia kazi mbalimbali kwenye ardhi. Inafanyika kazi za kilimo mbalimbali. Ardhi imejaa madini, tukiachia mbali madini pengine mtu atakwenda mbali. Imejaa mawe, matumizi ya mawe kila mmoja hahitaji kwenda shule, zinazotumika. Mchanga ulioko unaweza kutumika kwa mambo mbalimbali, lakini vijana walio wengi wamefumbia macho kabisa kwamba Allah ameweka ajira pale. Ni vijana wachache wanaostukia hilo. Vijana leo hata hawaiangalia, hata wanapomaliza masomo yao, na hawakuandaliwa hivyo. Pengine mfumo wa elimu pia haukuandaa. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah anasema yeye Allah ndiye aliyeifanya hii ardhi dhalili, inaweza kukutumikia mwanadamu unavyotaka kuifanya. Akatuamrisha kitu hapa, akasema tembeeni, safirini, mwende pande mbalimbali za ardhi, mkaangalie manufaa yaliyomo, mambo chungu mzima, ili mpate kula riziki zilizomo katika ardhi hiyo. Ishara kubwa mno Allah anaitoa kwamba kwa kusafiri na kuangalia yaliyomo kwenye ardhi, watu watajifunza vingi, watafanya biashara mbalimbali. Na ninaweza kusema ndugu zangu, waliojipa ajira hizi ambazo zimeashiriwa na Qur'ani na Allah akaziongoza, yani hizi, wengi wao waliozifanya kwa uadilifu wana vipato vikubwa sana kuliko walioajiriwa na serikali. Lakini wengi waliotumika kwa kufuata sera hii ya kuiangalia ardhi na hazina zake na kujituma mwenyewe na biashara zake, kwa kweli wengi wako katika hali nzuri kuliko kukaa kungoja ajira. Zile ajira ambazo vijana wakitoka vyuo tu wanazingoja serikalini, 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 ambazo wala haziwezekani kupewa wote.